Jamani, hii vutana vutana ya Mange Kimambi pamoja na FAIZAALLY imeleta stori nyingi sana sana na imeibua hisia za mashabiki wengi ambao walikuwa wamekaa kimya, ambao walikuwa hawajazungumza chochote, especially kwenye issue nzima ya Mange Kimambi pamoja na FAIZAALLY. Sasa watu baadhi baadhi wamekuja wakafunguka mambo mengi sana, wakazungumza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuvifahamu. Issue nzima ya Mange Kimambi pamoja na FAIZAALLY ni mmoja kuhusishwa na utapeli na mwingine kukataa kwamba hatapeli. Sijui tunaelewana? Yaani kuna ambaye amehusishwa hapo na utapeli na kuna ambaye anakataa kwamba yeye hajatapeli mtu. Sijui tunaelewana. FAIZAALLY ndiye ambaye anakataa na kusema kwamba hajatapeli, ni vile tu wateja wake sio waelewa na kupishana kwake pamoja na wateja. Lakini tukirudi upande wa pili wa Mange Kimambi, yeye anadai kwamba Faiza ni tapeli. Sasa Faiza amejaribu kutuambia vitu vingi sana, ameposti posti za Mange Kimambi nyingi sana, ameandika vitu vingi sana katika Instagram page yake, then at the end of the day amekuja amevifuta hivyo vitu vyote ambavyo ameandika. Lakini pia tukija kwa upande wa Mange Kimambi, naye pia ameandika vitu vingi sana kuhusiana na FAIZAALLY na ameexpress issue nyingi sana kuhusiana na huyu bidada. Kwanza kabisa akaja akasema huyu mteja ambaye alimtumia hizo voice notes za Faiza, yeye alimpa milioni 6 ya mzigo, mzigo haukufika. Akafanya vile vile kama yule mteja mwingine, akamwambia kuna ushuru wa milioni ili mzigo wake utoke. Mteja akamwambia why hakumwambia before, hana hiyo pesa ya ushuru. Mteja akamwambia nirudishie pesa yangu. Faiza ndo akatuma hizi voice note kuwa hana pesa ya kumrudishia, itabidi auze mzigo wa huyo mteja kwa mtu mwingine. Mteja akamwambia poa, uza, nipe pesa yangu. Mteja aliona sasa hiyo pesa hajapewa. Unaona, so Faiza akamblock kila sehemu. Kumbe huyo mteja ni mtoto wa mjini zaidi yake Faiza, polisi yote yake. Faiza alipewa ekaeka polisi mpaka akaipata hiyo 6 million akamlipa dada wa watu. Isingekuwa mteja naye ni mbabe, hiyo 6 million ndo alikuwa kashatapeliwa. Unaona, hiyo ni story nyingine ambayo Mange Kimambi alishare na sisi. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kumwandikia vitu vingi sana, akamwambia tu kwamba mbona kipindi kile ulikuwa unadai kwamba unaitwa tapeli sana, na kwa nini una focus na mteja mmoja tu, wateja uliotapeli ni wengi, kwa nini unataka tu huyo mteja mmoja ndo apigiwe simu, kwa nini hao wengine usiwa reveal na kusema tuwapigie simu, ungetupostia na hizo posti za wateja wengine uturuhusu tuwapigie simu tuone kama hutaumbuka. Yamkini huyo mmoja ulishamalizana naye ndo maana unajitetea na kutaka kwamba apigiwe simu, na story nyingine nyingi ambavyo alizungumza mwenyewe Faiza, lakini pia na Mange Kimambi naye akazungumza kwa kuonyesha kwamba FAIZAALLY anakosea, kuna mahali yuko wrong, sema hataki kuadmit kama yuko wrong. Na kuna vitu vingi sana ambavyo huyu bidada alikuja akaposti akaandika, especially FAIZAALLY akamwandika Mange Kimambi, akasema ni anampenda, kwa nini anamharibia, na akasema huko ni kunifuatilia. Sasa watu wakaja wakarudi wakamuuliza Faiza, why don't you be open? Kama kweli umetapeli watu sema usaidiwe. Na kama hujafanya hivyo pia funguka sema. Lakini katika vingi ambavyo yeye aliviandika, watu wengi wanaona kama it's just a joke, ama kuna namna ambavyo mmoja wao ni muongo kwa mwenzie, especially watu wanahisi anayofanya Faiza yamkini ikawa sio kweli, kwa sababu Mange huwa vitu vingi anaviandika akiwa ana uhakika, na kama mteja mwenyewe ndo kamfuata kamuonyesha kamdhibitishia kabisa kwamba mimi namdai mtu fulani amenitapeli, means there is truth hapo. Sasa mpaka sasa hivi watu wanauliza, kwani nyie mko upande gani, wa Mange Kimambi au wa FAIZAALLY? Maana Mange anaposti ili kutufanya tuamini Faiza ni tapeli, na FAIZAALLY anaposti kukataa yeye sio tapeli. Watu tunashindwa kuelewa nani mkweli nani mwongo. Watu wanasema, ila mimi upande wangu kwamba sijui kinachoendelea, kila mtu abebe msalaba wake. By the way, mimi mwenyewe sijui kinachoendelea, kwa hiyo hapa kila mmoja abebe msalaba wake. Nobody knows kama ni kweli kwamba FAIZAALLY ni tapeli, na hakuna anayejua kama Mange Kimambi anamsingizia. Lakini Mange kwa namna ambavyo anaandika na kudhibitisha, anaaminisha watu like ni kweli kabisa kwamba huyu bidada ni tapeli. Na yeye Faiza anajitahidi sana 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 kwamba vitu vingi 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 ambavyo anavifanya Faiza ni uongo. Sasa Faiza naye anakataa, anaonyesha kwamba Mange ni muongo. Sasa sijajua Nani ambaye ni mkweli? Unaona eh? Watu wanasema by the way, kama Faiza kweli ni tapeli abadilike. Nampenda Faiza, ila kama kweli ametapeli aseme tu, unaona eh? Yes, kwa sababu kama ni ukweli kwamba ni tapeli haitaishia hapa. Sasa kikubwa ambacho kilifanya watu wazidi kushtuka ni baada ya ile posti ambayo Mange Kimambi alishare, ambayo huyo mteja alishawahi kumfuata Maimartha. Ndo Mange akawa na express like huyu mteja mimi akumfuata tu Martha, hapana, alinifuata hata mimi, sema ile tu fresh, mimi nikaona nipotezee, nikaachana na hiyo story, sikuitaka, ndo akamfuata Maimartha. Lakini ukweli ni kwamba alieleza kwamba huyo mteja hata mimi alinifuata, alivyonifuata nikakataa tu kuichukua hiyo story, maana nilikuwa siiamini. Lakini sasa hivi kwa sababu story zinazidi kuwa nyingi za utapeli wako, ndo nimeamini sasa, na ndo maana nimekuja nimeposti na waaminishie wabongo kwamba you are wrong, kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo sio sahihi, hivyo vitu ambavyo anavifanya. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza yote, kuposti, kumuexpress huyu Faiza, kujielezea na yeye Faiza kujitetea, na tunajua haya yote yaliamka ile siku tu ambayo Faiza alijidai kumuishi ex wake happy birthday, baba mtoto wake happy birthday. Sasa naona hisia za watu wengi ndo ziliamka pale, kwa sababu sio tu Mange dada huyu ambaye alimjia juu Faiza, no, hata wabongo walimjia juu wakamwambia, wewe jamani, si umeshaachika, mwache happiness wa watu ale raha na mume wake, ale maisha na mume wake, kwa nini unamsumbua sumbua? Why don't you move on? Yani ina maana wewe hujui kabisa nini maana ya kumove on. Wabongo sasa wakamvaa Faiza. Ila mimi deep down ni kwamba kuna watu pia huwa wanapenda kuwaharibia watu biashara zao, lakini kuna wengine wanapenda kuexpress ukweli. Sasa hapo ndo utajiuliza yupi mkweli kati ya Faiza pamoja na Mange Kimambi, na yupi mkweli kati ya hao wanaosema wametapeliwa au ni uongo kwamba hawajatapeliwa. Kwa nini mtu mwanzoni asikuambie kwamba kuna kulipia ushuru, then at the end of the day ndo atake huo ushuru ulipe baada ya mzigo kufika? Kwa nini wakati akikupa bajeti ya mzigo asikupe bajeti pia ya ushuru? Ndicho ambacho wengi wanadai, na the same way kwa Mange Kimambi ndicho ambacho alikuwa anamwataki nacho, kumwambia okay, ni sawa, labda kulikuwa kuna kulipa ushuru, kwa nini huo ushuru ulikuwa uweki kwenye mahesabu wakati unatuma mzigo au unamwagizia mteja mzigo? Kwa nini at the end of the day tayari imetimia sasa mzigo huo hapo ndo unamwambia kuna mambo ya ushuru na vitu vingine kama vile, alafu unapiga bei? By the way, kuna mtu mmoja akaja akacomment akauliza, au alikuwa anataka maybe kupata hela ya kwenda kuongezea mizigo yake, kwa hiyo ndo anachukua za mafans au za hao wateja wake, alafu anaenda kuongeza, analeta mzigo. Saa akileta anaona uchungu pia kuutoa ule mzigo bila hela, na anasahau kwamba hela alishapewa akaitumia, au alishapewa akaagizia mzigo. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia comment yako ni ya muhimu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi kati ya Faiza pamoja na Mange Kimambi.